Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Siku zile Yohane aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohane mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, na wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohane, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka na kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii, huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo tunaadhimisha Dominika ya tatu ya Majilio ya mwaka A wa Kanisa. Dominika hii inafahamika kwa jina lingine kama Dominika ya Furahini. Rejea waraka kwa Filipi sura ya 4 aya ya 4 na ya 5. Katika Dominika hii tunaalikwa kufurahi kwa sababu ukombozi wetu ukaribu. Waisraeli walifurahi kwa sababu Mungu alikuja kuwakomboa katika utumwa na taabu walizopata huko utumwani. Sisi tunaalikwa pia kufurahi kwa sababu Masihi anapokuja anakuja kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Yeye atatupatia mwongozo wa haki na kweli, na katika haki na kweli sisi tutageuzwa katika mioyo yetu. Tukiishi katika haki tutakuwa na heri, furaha na uhuru. Uhuru unatufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Uhuru unatufanya sisi tufurahi. Uhuru unatufanya sisi tutimize majukumu yetu, kushika amri za Mungu hasa amri ya mapendo. Rejea Injili ya Yohane sura ya 8 aya 32. Basi katika somo la Injili ambalo tumelisikia, tumesikia habari za mahangaiko wa Wanaisraeli walipokuwa wanaenda huko na huko kutafuta uponyaji. Walimpata mtangulizi wa Yesu, yaani Yohane Mbatizaji, na Yesu anauliza, mlienda huko kutafuta nini? Unyasi unaotikisika au mtu aliyevaa mavazi mororo? Hapana, ilikuwa ni hamu yao kumjua Mungu. Walipofika Masiha anawapa mwanga kwamba yule aliyetabiriwa na Yohane Mbatizaji ndiye Masiha, ambaye kwake kuna uponyaji. Kwake tunasikia habari za watu ambao wanapata uponyaji, kwamba vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wakoma wanapata kutakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Yaani kwa Mungu yote yanawezekana. Basi mimi na wewe katika shida zetu mbalimbali za magonjwa, za changamoto ya kukosa upendo, changamoto za kiuchumi, changamoto za kisiasa na sheria ambazo ziko duniani, ukweli wenyewe, mwongozo wa kweli unapatikana kwa Yesu Kristo. Tujinyenyekee chini ya mkono wake, tukubali kuongozwa naye, turuhusu atawale katika mawazo na mioyo yetu, atupatie neno lake ambalo linatuongoza ili tuweze kuponywa katika shida zetu mbalimbali za kijamii, za kimwili, za kiroho, za kimahusiano na za nchi na majanga mbalimbali ambayo yanapatikana duniani. Katika kuponywa sisi tuwe kweli wana wa Mungu ambao tunafurahi kwa sababu tunaongozwa naye Katika maisha yetu ya kila siku. Yeye anatufungua katika macho na akili zetu kuona kwamba mpango wake ni mpango wenye nia njema kwa sisi wanadamu. Sisi tuna wajibu wa kumpokea yeye. Tufanye tendo moja la kinabii, yaani metanoia, yaani mabadiliko ya ndani, kutoka hali ya dhambi, kutoka hali ya ubinafsi, kutoka hali ya kuishi kadiri ya matakwa na vionjo vyetu, tumgeukie yeye, tumruhusu yeye atutawale katika maisha yetu, atuongoze katika maisha yetu, lakini yeye pia awe dira ya maisha yetu. Katika jambo hilo tunamsikia Yakobo kwa watu wote anasema, ndugu, mnapaswa kuvumilia. Tunavumilia kama mkulima ambaye huvumilia baada ya kupanda mazao yake mpaka mwisho ndipo aweze kuvuna. Hata sisi imani yetu inatutaka pia katika maandalizi ya kumpokea Masia tujengwe na roho ya uvumilivu. Uvumilivu katika kusikia neno la Mungu, kwa sababu imani yetu inaanza katika kusikia. Nabii wa mwisho anayeunganisha mambo ya kale na mapya, Yohane Mbatizaji, alifundisha kwamba yeye ni sauti ya Mungu aliye nyikani ambaye ametumwa ili kutuandaa. Tuipokee sauti hiyo. Lakini jambo la pili katika kuvumilia, tunaalikwa kusahihisha na kunyoosha mapito yetu, yaani tutubu dhambi zetu, tujiandae kiroho na kimwili ili ujio wake uweze kuleta tija katika maisha yetu. Katika maandalizi hayo, tusione haya kutambua udhaifu wetu, tusione haya pale tuliposhindwa kutimiza wajibu, ili katika kutambua udhaifu wetu tuwe na nguvu, kwa sababu yeye peke yake atakuwa kiongozi wetu, yeye peke yake atakuwa ndiyo dira yetu, yeye peke yake ndiye mponyaji wetu. Wakati mwingine tunamwonea haya Mungu kwa sababu ya hofu ama aibu mbele za watu wengine. Watu wengine hawana maana kama sisi hatuna Mungu. Mungu ndiye kiongozi wetu. Yeye ndiye anaweza kutuaibisha, yeye ndiye anaweza kutuhurumia, yeye ndiye anaweza kutufanya imara. Kwa hiyo katika sadaka zetu, sala zetu, katika shida zetu, tumgeukie Mungu, tumgeukie yeye atuponye, tumruhusu yeye, tufungue mioyo yetu, neno lake liweze kuzaa matunda kwetu, ili katika kuzaa matunda sisi tutajawa na furaha. Tukijibana, tukijificha katika dhambi, tunakosa, tunapata changamoto. Tukijificha katika dhambi, sisi tunakuwa tunaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mlango uko wazi kutukaribisha, lakini unahitaji sisi ambao tuna manunguniko, tuna mahangaiko, tuna shida kadha wa kadha, tuweze kumkabidhi yeye ambaye kwa neno lake sisi tunaalikwa kumpokea. Tukimpokea yeye, yeye tunaambiwa kwamba yupo mlangoni kwetu, anabisha, anatugongea mlango. Tukimpokea yeye anakuja kwetu kwa ajili ya kutuponya, anakuja kwetu kwa ajili ya kutufungua macho yetu, anakuja kwetu kwa ajili ya kututakasa, anakuja kwetu kwa ajili ya kutupatia amani. Amani ya kweli ndiyo inayozaa matunda, na moja ya tunda ni furaha. Basi ndugu yangu, tufurahi katika yeye, kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu na haki, yeye ndiye mkombozi wetu, yeye ndiye Masia wetu ambaye Mungu amemtoa kwetu, anamleta kwetu ili sisi tuweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Nikutakie tafakari njema, tuendelee kusali, tumwombe Mungu atuimarishe katika imani na katika kweli, ili njia ya kwenda kwake inapokuwa wazi, yeye alete baraka. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.